La Liga Experience ya El Clasico special kabisa ya Azam Sports HD, Azam Sports 2 pia kwa wakati huu ndio ambayo unaifuatilia. Nikwambie tu bienvenido kwa Kihispaniola. Kwa Kiswahili tunasema karibu sana kwa wakati huu ambako tutakuwa na mjumuiko na waandishi wa habari kutoka sehemu mbalimbali, vyombo mbalimbali vya hapa nchini Tanzania kuangalia basi kuelekea safari ile ya tarehe 6 mwezi wa 5 pale King Solomon, ambako kwa mara ya kwanza El Clasico chini ya nyumba ya uandishi wa habari, nyumba ya habari nchini Tanzania itakuwa ikionyeshwa kwa lugha ya Kiswahili kuanzia ujengezi wa mchezo wenyewe, lakini pia kabla ya hapo kutatanguliwa na mchezo wa awali wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara ambao utapigwa kuanzia majira ya saa 10. Kwa hivyo shughuli nzima kwa ujumla itakuwa ikianza saa 9. Kwa tafsiri fupi na halisi ni kwamba mchakato mzima utaanza kabla ya saa 9 ambako yale majukumu, vitu mbalimbali vitakuwa vikianza kwa wakati huo. Kuna vitu vingi sana siku hiyo na si siku ambayo unapaswa kukosa kwa sababu kiingilio ni miguu yako kutoka kokote ambako uko nchini Tanzania. Mimi naitwa Hashim Ibwe, nikukaribishe sana sana ndani ya Azam Sports 2 na Azam Sports HD kwa wakati huu. Sitakuwa peke yangu, wenyewe ambao wana shughuli yao kihusika, mimi nikiwa mmoja wapo, lakini wako hapa. Tunaye Director of Production Azam TV, huyu ni Bwana Yahya Kimaro. Tunaye afisa mtendaji mkuu wa kampuni ya Azam Media pia Tido Mhando, lakini pia tunao miongoni mwa wateja tunasema loyal customers wa Azam TV na ambao wamekuwa wakishiriki katika vitu mbalimbali vinavyoihusu Azam TV kwa ujumla, Jacob Steven. Kuna vingi vya kuvijua kutoka hapo, lakini hivi sasa hili si langu, hilo ni la meza kuu ambayo iko hapa kwa ajili ya kuzungumza na waandishi wa habari, lakini pia ambayo uko nyumbani kupitia sebule yako. Nikukaribishe sana sana. Chief, habari za majukumu?
Njema sana Hashim, na tunashukuru sana kwa utangulizi mzuri wa kufungua mkutano wetu huu kati yetu na wanahabari ambao tunakutana nao leo kwa kiasi cha kama dakika 30 25 zisizozidi hapo katika matangazo haya ya moja kwa moja. Na labda nichukue nafasi hii moja kwa moja kuwashukuru sana waandishi wa habari ambao wamekutanika nasi asubuhi ya leo kuweza kuzungumza na Watanzania, lakini ikiwa ni mkutano wa kihabari wa moja kwa moja ambao utamhusisha mtendaji mkuu pamoja na moja wa makampeina wetu wakubwa katika michuano ya La Liga ambayo tunaileta katika namna nyingine kwa Watanzania. Na kabla ya kumkaribisha mtendaji mkuu kuweza kuzungumza kwa upana wake, waandishi wa habari pamoja na Watanzania wote ambao mnatufuatilia katika luninga yenu kwa sasa, ningechukua nafasi hii kwanza kuwashukuru sana Watanzania ambao wameendelea kutupa sapoti kubwa kama Azam katika shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya kwa umma. Lengo ni kuendelea kuwapatia burudani ambazo tumeanzia na matukio ya sinema zetu na kuweza kutoa tuzo kwa washiriki mbalimbali wa tasnia ya filamu, lakini lengo ni kuendelea kuikuza na kuendelea kuiboresha tasnia hiyo ya filamu hapa nchini. Na tumefanya hivyo katika kuwaletea pia na tamthilia mbalimbali ambazo mnaziona. Kuna Sultani ambaye inafanya vizuri kwa sasa, na tunashukuru kwa jumbe zenu mbalimbali za kuendelea kutuhamasisha na kuona tufanye nini katika eneo hilo ili kuweza kuwapa pia nafasi wasanii wa Kitanzania kuweza kuchukua maarifa hayo na kuendelea kuboresha sanaa yetu hapa nchini. Lakini pia tumekamilisha na mechi ya Simba na Yanga ambayo ushirikiano mkubwa wa watazamaji wa Azam popote pale tunasema salute, na pia harusi ya Alikiba ambayo pia imeweza kuamsha mwamko mkubwa sana. Tukio hili ambalo tunazungumza leo ni katika mwendelezo wa matukio hayo hayo mengine makubwa, na sasa tunazungumza kuhusiana na La Liga ambayo tunaileta kwa waandishi wa habari katika namna nyingine. Si kitu kigeni, La Liga inafahamika kwa Watanzania wengi, wanaijua, ipo miaka yote, lakini kuna burudani na matukio mengi makubwa ambayo yamekuwa hampati nafasi ya kuweza kuyajua. Kwa nafasi hii basi mkaribishe moja kwa moja mtendaji mkuu wa Azam Bwana Tido Mhando ili aweze kutuambia sasa katika safari hiyo na matukio haya mengi ambayo Azam inafanya kwenye La Liga safari hii tumekusudia kuweza kufanya nini. Karibu Tido.
Asante Yahya. La Liga kwa mashabiki wote wa mpira duniani na hapa nyumbani Tanzania, sidhani kwamba inabidi uchukue nafasi kubwa kumweleza maana ya La Liga. La Liga ni ligi bora duniani kutoka kule Spain, yenye wachezaji bora sana, na labda ni kwa sababu hiyo ndio maana na sisi pamoja na kwamba tumeweza kujizatiti katika ligi ya hapa nyumbani ya VPL ambayo kwetu ndio tunu, lakini tukasema Watanzania tuweze kuwapa nafasi ya kuangalia ligi bora duniani yenye wachezaji bora. Huna sababu ya kutaja sababu za kuifanya ligi ya La Liga kuieleza kwamba ni bora. Hata huu wakati tunapozungumza, sijui unapozungumzia mashindano ya vilabu vya Europe, Vilabu vya kutoka Spain ndio vinahusika katika sehemu zote zile. Unapozungumzia wachezaji ambao hatimaye wanaelezwa kama ndio wachezaji bora duniani, wachezaji ndio hao hao kutoka La Liga. La Liga ni ligi bora ambayo inahitaji kupewa nafasi yake ya kuonekana kuwa bora zaidi. Tumechukua kwa muda wa misimu, huu ni msimu wetu wa tatu. Na katika kipindi chote hiki tunajaribu kutia madoido mengi ya kuweza kuwafanya Watanzania waelewe kwamba kama wewe ni mshabiki wa mpira, basi La Liga ndio nyumba yako ya kuweza kushuhudia. Unapotaka kuangalia mpira wa nje ya Tanzania, faidi mpira wa nyumbani, lakini kama unataka kuangalia mpira wa nje, basi hapa, kwa sababu kwa chochote kile kichopo, kila kitu cha mvuto wa mpira La Liga unaweza kuipata. Sasa pamoja na kwamba tulianza kutangaza kwa lugha ya Kiingereza, baadaye tukabadilika, tukasema wachia tuwape Watanzania La Liga kwa lugha ya kwao ya nyumbani ya mama. Kwa hiyo tumekuwa tukiitangaza kwa lugha ya Kiswahili kwa muda sasa, kitu ambacho kimetia mvuto sana sana. Lakini pamoja na hiyo tumekuwa na vitu vingi ambavyo tumevifanya na ambavyo sasa hivi tunataka kuviboresha zaidi. Safari hii basi, kama mnafahamu, kuna kuwa na El Clasico. Ni mechi kubwa katika mechi bora za kila season duniani. Mechi ya Barcelona na Real Madrid ni mechi ya aina yake. Kwanza inapambanisha wachezaji wawili bora duniani, lakini vilabu ambavyo kwa kawaida yote vinakuwa vinatamba katika msimu yote kama ilivyo. Kwa hiyo safari hii tumesema kwamba tuna El Clasico in Tanzania. Maana yake nini? Tunataka watu wakusanyike kwa pamoja, waiangalie hii mechi ya Real Madrid na Barcelona kwa pamoja, waweze kuwa na mvuto na msisimko wa uangalie kwa pamoja katika big screen. Tutaweka screen kubwa ili watu waweze kukaa pale King Solomon, waweze kufaidi kwa pamoja, waweze kuona msisimko wa mpira huu kwa karibu, kwa sababu kwa uzuri wa mpira unapenda ushabiki, unataka ushabiki ule wa kuwa na wenzako. Na ndio maana siku zote utaona kwamba wapenzi wa mpira hasa, pamoja na mambo mengine na teknolojia ya kisasa, lakini anayeshabiki wa mpira anayeupenda anakuambia ama ninakwenda kiwanjani au nataka niangalie na wenzangu kwa pamoja. Sasa sisi tumedhamiria kuwafanya washabiki wa mpira wa La Liga au wapenzi wa mpira kwa ujumla safari hii waweze kukaa kwa pamoja pale King Solomon na waweze kuona pambano hili la kuvutia. Lakini kama tulivyosema, si kwamba utakuwa tu ni kuja wakati ule na kuangalia mechi yenyewe. Mechi yenyewe itakuwa saa 4 usiku. Lakini kabla hapo kuanzia saa 9 tutakuwa na vitu kadha wa kadha. Hashim alishaeleza tangu mwanzo kwamba watu wote wanakaribishwa, kuingia ni bure pale, lakini kutakuwa na nyama choma, kutakuwa na muziki, kutakuwa na e-sports ambapo ushindani wa kutumia teknolojia sasa hivi utakuwa unafanyika. Kutakuwa na vitu vingi tu ambavyo tunategemea kwamba vitakuwa na mvuto, lakini vile vile mapema kabla ya hapo tutaweza kuona mechi ya VPL ambayo nayo pia tutaionyesha katika screen, Simba na Ndanda, pamoja na matokeo ya mechi ya juzi ya Simba, lakini bila shaka sasa hivi mvuto kwa washabiki wa Simba ndio umezidi. Tutaka kuona je, watafanikiwa kupata points zile zilizobaki hatimaye kuchukua ubingwa huu. Mechi hii itakuwa miongoni mwa vitu vya kwanza kabisa ambavyo navyo vitaonyeshwa pale katika ile big screen ya hali hii ya El Clasico in Tanzania. Matarajio yetu kwamba tutakuwa na mvuto wa watu wengi. Tunataka watu waje wakae kwa pamoja, na huu utakuwa ni mwanzo wa tabia hii ambayo tunataka kuifanya, na baadaye tunategemea tuipeleke katika sehemu mbalimbali nchini ili watu waweze kukutana kwa pamoja na kuweza kuangalia ubora wa ligi bora zaidi duniani kwa pamoja, watu wakiwa wanashabikia mpira, mchezo ambao namba moja duniani. Lakini pamoja na El Clasico vile vile tutakuwa na, tumekuwa tukifanya La Liga Experience. La Liga Experience ni kwamba tumekuwa tukiendesha mvuto kwa wale washabiki wa La Liga tangu nyuma, na hatimaye walikuwa wanapata nafasi ya kwenda kuangalia mechi kule kule Spain live. Sasa hii safari hii tumeamua kuchukua washabiki ambao ni washabiki namba moja wa mpira huu, na ndipo tumemkaribisha Jacob Steven JB, na vile vile atakuwa na Mwana FA. Hawa ni washabiki, JB ni wa Barcelona na Mwana FA yeye ni wa Real Madrid, lakini wao watakwenda baada ya mechi hii, baada ya El Clasico yenyewe hapa tarehe 6 watakuweko pale King Solomon, watakuwa na sisi pamoja, lakini baada ya hapo ndio watakwenda kuangalia mechi ya weekend inayofuata ambayo itakuwa ni kati ya Barcelona na Levante. Hiyo ndio mechi ambayo JB na Mwana FA watakwenda kuiangalia, na bila shaka sasa hivi nadhani JB umeanza kupata msisimko wa kuona mechi hizi live.
Tayari. Tayari.
Utazungumza baadaye, lakini hii ni hali ambayo tutakuwa tunaiendelea mwaka hadi mwaka. Nia yetu ni wale washabiki ambao wanapendelea mpira huu hatimaye waweze kwenda kuona the real thing katika viwanja vile vinavyohusika kule Spain. Kwa hiyo hivi vitu viwili ndivyo ambavyo tunataka mashabiki wa mpira wa Tanzania waweze kuvifuata kwa karibu sana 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 sana, hasa El Clasico in Tanzania. Ni msisimko wa pekee. Matarajio yetu kwamba tutakuwa na washabiki wakija katika jezi zile za Barcelona na wengine za Real Madrid, lakini kikubwa ni ule ushabiki wa kuwa pamoja, kushabikia kwa pamoja na kuweza kuona ligi bora duniani ikiwa katika msisimko wa aina yake. Matarajio yetu ni kwamba kwa vyovyote vile huu utakuwa ni mwanzo wa kihistoria wa mabadiliko makubwa ya kuangalia kandanda nchini Tanzania, na matarajio yetu tutaweza kufanya katika mambo mengine ya mvuto wa aina hii baadaye, lakini kwa safari hii Jumapili tarehe 6 Namanga pale King Solomon, tunatekea watu wote waje. Sasa kwa wale ambao watakuwa nyumbani, mechi hii kwanza zitakuwa ni zile za hii El Clasico, ni zile ambazo zitakuwa itatangazwa kwa Kiswahili. Kwa hiyo matarajio yetu kwamba kama hukuweza kufika Dar es Salaam, utaweza kuwa nyumbani kwako na dikoda yako ili uweze kuona hasa hasa msisimko huu kwa pamoja. Na safari hii ni msisimko ambao vile vile utakuwa na mashabiki wa nyumbani. Kwa hiyo wakati ambapo unaangalia mechi inavyoendelea kule Spain, lakini vile vile utaweza kupata mvuto mwingine wa washabiki wa Kitanzania wanavyoshabikia mechi hii. Labda sasa nimkaribishe JB naye azungumzie kwanza kwa nini anavutiwa sana na La Liga na kwa nini ameshaanza kujiona anapata mchecheto ule wa kwenda Spain.
Asante sana. Naweza kuzungumza kutoka hapa, sio nipata vizuri.
Tusogeze kidogo zikaza sawa.
Kwanza nawashukuru kipekee Azam TV kwa kutupa nafasi hii ya kwenda, itakuwa ni sio Barcelona wala Madrid, ni mji mwingine
Montilivi.
unaitwa Montilivi, lakini ni kwetu sisi ni mara ya kwanza kwenda huo. Tumekuwa tukienda sehemu mbalimbali Ulaya, lakini hatujawahi kufika huko. Lakini kipekee ni kufika na kuangalia mechi hizi za La Liga live. Kwangu mimi ni mara ya kwanza. Kwa hiyo hii ni furaha, na kama shabiki wa Barcelona kwangu ni furaha sana kwa sababu nimepata bahati siku hiyo Barcelona itakuwa inacheza na Levante. Kwa hiyo nitaiona timu yangu live nikiwa nimevaa jezi ya Barcelona. Lakini kikubwa pia ni siku ile ya El Clasico pale katika ukumbi wa King Solomon tarehe 6 ambapo Barcelona tutacheza na Madrid.
King Solomon.
Kujumuika pamoja na kuangalia mpira katika big screen ni kitu kizuri sana kwa sababu unakutana na watu mbalimbali. Lakini mbali tu ya kuangalia mpira inakuwa ni fursa ya kukutana na watu wengine ambao mtashare nao idea mbalimbali. Pale unaweza kukutana na watu wengine, labda wafanya biashara, huyu anafanya kitu hiki, huyu anafanya kitu kingine. Unaweza kukutana na wachezaji mpira wa zamani, unaweza kukutana hata na marafiki wa zamani ambao mmepoteana, kwa sababu tunaamini tukio hili litakuwa ni kubwa sana na litavuta watu wengi. Kwa hiyo fursa hii kwetu sisi pia imekuwa ni kubwa kama ile ya kwenda Spain, kwamba tutakaa na watu ambao watatoka sehemu mbalimbali na tunaamini wengine watatoka nje ya Dar es Salaam. Tutaangalia mpira kwa pamoja kishabiki kama tunavyokuaga kule kwa Mchina uwanja wa Taifa. Wengine wa Barcelona tutakuwa huku na wale wa Real Madrid watakuwa kule. Lakini kabla ya hapo tutapata fursa ya kuchoma nyama. Nimeambiwa kutakuwa na michezo mingine, zile game zile, kuna kupigiana penalty katika magoli madogo. Kwa hiyo hii fursa ni kama bonanza zuri sana. Na Azam wamesema kwamba hii itakuwa ni kila mara ambapo Madrid watakuwa wanacheza na Barcelona. Kwangu mimi ni nzuri sana kwa sababu mbali ya shughuli zangu za uigizaji, mimi ni mpenzi mkubwa sana wa mpira. Na Barcelona ni timu ambayo naipenda kupita timu nyingine yoyote. Kwa hiyo ni fursa kubwa sana, na kipekee nawashukuru tena Azam na pamoja na La Liga na wote ambao wamedhamini safari yetu. Mwenzangu hakuwepo hapa na amesema nimsemee tu Kwamba atakuwepo Mwana FA. Yeye ametoka kidogo, ile mechi ya jana ilimpa changamoto zaidi, kwa hiyo akili na moyo wake wote ulikuwepo kule, lakini naye tutakuwa naye, na yeye ni mpenzi mkubwa wa Madrid, na kama ulikuwa unaangalia tulikuwa tukirusha matangazo yetu pamoja na vipindi vidogo vidogo, kila mtu akiwa na support timu yake. Mbali ya mziki, na yeye ni mpenzi mkubwa wa Madrid. Kwa hiyo we hope tutakuwa na watu wengi, wasanii wenzetu wa mziki pamoja na filamu pia watakuwepo, lakini pia wanasoka wengi watakuwepo. Kwangu mimi nafikiri itakuwa ni burudani kubwa ambayo nitapata kuiona tangu nizaliwe. Asante sana.
Asante JB. Kwa ujumla kama nilivyosema, nia ni kuwafanya Watanzania hatimaye waweze kutambua ubora wa ligi hii bora ya kandanda. Nafahamu wanafahamu hivyo, lakini saa nyingine ni vizuri kuwapa watu kwa ukaribu. Na El Clasico in Tanzania tarehe 6 siku ya Jumapili itakuwa ni chachu nyingine ya kuonesha msisimko wa dhahiri wa mpambano hii ya Spain. Nakumbuka kuna wakati tuliwapeleka kina Hashim kabla hatujawataka waandishi wa habari mtuulize maswali, na bila shaka mtakuwa nayo mengi. Hashim alikwenda Spain, ulikwenda Spain mwaka huu,
Naam, mwaka jana Disemba ya.
mwaka jana Disemba, ulikwenda mwaka jana Disemba. Na labda na wewe hebu chukua nafasi ya kuelezea ulichokiona, kwa sababu sasa unatuelezea experience yako.
Bahati nzuri El Clasico ya kwanza nilipata bahati ya kuishuhudia Santiago Bernabeu pamoja na Walter Harrison, na kulikuwa kuna utamu wa aina yake, na nafikiri El Clasico ya pili inakwenda kuwa El Clasico tamu zaidi kwa sababu Real Madrid alikubali kufungwa bao 3 nyumbani, na nafikiri ndicho ambacho kinamlaza viatu na viatu pia Mwana FA, na tambo ambazo anazifanya JB zinafanya utamu uwe mzuri zaidi. Utamu wa El Clasico ambayo inafuata ni kwamba Barca tayari ameshatangaza ubingwa na Real Madrid anapambana na Atletico de Madrid kwenye nafasi ya pili. Kuna heshima iko hapo. Real pia kuna heshima anajaribu kuitengeneza kwenye klabu bingwa Ulaya ambayo bila shaka inaleta taswira nzuri kuelekea kwenye huu mchezo. Homa ya mchezo mkubwa ulimwenguni, kwa sababu El Clasico ni mchezo mkubwa ulimwenguni ambao hauhusishi timu za mji mmoja. Derby ni ile ambayo inatoa sehemu moja. Barcelona, RCD Espanyol na Girona unahitaja kama derby. Atletico de Madrid, Real Madrid unahitaja kama derby ya Madrid. Lakini huu ni mchezo wa mahasimu wakubwa wawili ambao uhasimu wao unaletwa kwa sababu za kisiasa, Catalunya pamoja na jiji la Madrid. Kwa hivyo ambacho nimeki-experience kwenye mchezo wa kwanza ambao Real Madrid anafungwa mabao 3, nafikiri unakwenda kuleta picha nzuri sana kwenye mchezo ambao unafuata, licha ya kwamba sio shabiki wa Real Madrid, lakini sioni Real Madrid akichomoka.
Imenifurahisha sana.
Lakini nachukua nafasi yangu ambayo nilikuwa naifanya kazi kubwa sana kuwahoji watu.
Naam.
Kitu gani ambacho unakifikiri Ibwe ulikiona tofauti sana ulipofika kuangalia mechi hii na labda hali ya kawaida ya kuangalia mpira hapa nyumbani, unapofika pale kwa Mchina, tofauti pale kwa Mchina na ulivyokuwa Spain?
Kwetu naweza kulinganisha na kitu ambacho tunacho hapa nyumbani. Watani wa jadi, dabi ya Kariakoo. Dabi ya Kariakoo ni dabi ya watani, si dabi ya mahasimu, si mchezo wa mahasimu. Kule ule ni mchezo wa mahasimu ambao vita yake haipoi. Hapa kwetu Tanzania vurugu zake ni kama kambi, timu zimeweka kambi wiki 2, wiki 3. Iko hivyo, ni wiki 3 watu watakuwa na vurugu mpaka dakika 90 zinamalizika, shughuli iko hivyo. Lakini kwa mashabiki wa Barcelona, Real Madrid, sisi tulifika siku 3 kabla ya mchezo, tumeona wanawakarimu hata kwenye mahoteli yao pale Madrid, kwa sababu watu wanatoka Catalunya, ni umbali kidogo kuingia kwenye jiji la Madrid, lakini wanakaa pamoja hata kabla ya mchezo nje unaona wakizungumza pamoja. Shughuli inaanza pale tu mguu unaponyanyuka kuingia uwanjani kwamba sasa kuna nusu saa mchezo unakwenda kuanza. Kuna mchezo wa utamu wa aina yake. Lakini ukiwa uwanjani, ule msisimko ambao unaupata wa El Clasico ukiwa uwanjani kwamba sasa naangalia dakika 90 zile pale, kuna burudani tamu ya aina yake. Na nafikiri watakao kuwa wamepata bahati ya kuwa uwanjani El Clasico hii wana kitu cha kuhadithia kwa vizazi ambavyo vinakuja. Ambaye yuko nyumbani sasa, huyu ambaye amekaa nyumbani naye anaangalia kwenye luninga, burudani ni ile ile. Tofauti na msisimko ambao unapatikana uwanjani ni kwamba utakuwa ukipata marejeo ya picha. Azam TV watakupa lugha ya Kiswahili, Watakupa chaguo la kuangalia Kiingereza kama unataka, lakini kiukweli ni burudani ambayo haihadithiki kama uko on spot uwanjani, nje ya uwanja kwenyewe pale Santiago kuanzia majira ya saa 2 asubuhi. Nafikiri nilifanya reporting ya kuelekea mchezo nje ya Santiago Bernabeu kabla ya mchezo kwenyewe. Ilikuwa na utamu wa aina yake kabla hata ya mchezo.
Una maana kwamba pamoja na kwamba Barcelona tayari ni mabingwa, bado mechi ni mechi ya ushabiki wake.
Uzuri ni kwamba ukubwa wa mchezo ni ukubwa wa mchezo tu, haijalishi timu iko kwenye nafasi gani. Licha ya kwamba nikifanya reference ya hapa nyumbani tena, Yanga alikuwa ameachwa alama nyingi sana na Simba, lakini bado hazikuzuia mchezo wa watani wa jadi kuwa mchezo wa watani wa jadi. El Clasico ni mchezo mkubwa kabisa ulimwenguni, licha ya kwamba si Derby. Kwa hivyo hata kama Real Madrid atakuwa nafasi ya 14 anapokutana na Barcelona kwenye nafasi ya kwanza, au Barca yuko kwenye nafasi ya 20 ameshuka daraja, lakini akikutana na Real Madrid ambaye tayari ni bingwa, utamu wa El Clasico uko pale pale, msisimko ni ule ule. Yani kile ambacho umezoea kukiona kwenye El Clasico zote zilizopita ndicho ambacho utakishuhudia hapo, haijalishi nafasi iko kwenye timu gani.
Kwa hiyo bila shaka mnaweza kuona ni kwa kiasi gani mechi hii ina uzito wake. Na sifa za El Clasico na wachezaji wanaocheza katika El Clasico ni nyingi kiasi ambacho saa nyingine unaweza ukashindwa kuziorodhesha. Ukubwa wa Spain kwa sababu ya timu hizi mbili labda na umewezesha Spain kuwa nchi moja miongoni mwa timu kubwa za kitaifa duniani. Kwa sababu hiyo wachezaji wanaocheza katika klabu hii unafika wakati wa wachezaji bora duniani wanabaki kuwa wao tu wanaotoka Spain. Inaeleweka hivyo. Na hata wengine ambao wanaweza kuwa wanajishaua shaua kusema kwamba na wao wanatambatamba na kuwa na ligi bora duniani, inapofika kuzungumzia hawa jamaa wa ligi hii wanabaki wanakubali. Hakuna ambaye hakubali kwamba kwa kweli mpira wa Spain ni wa aina yake. Na ndio maana tunataka Jumapili mashabiki wa mpira wakusanyike kwa pamoja, washabikie kwa pamoja. JB keshazungumza, Yahya amezungumza, Ibu amezungumza, lakini pamoja na hayo tutawapeleka JB na Mwana FA vile vile waende wakaangalie, na labda mtakaporejea mtaweza kuzungumzia mengi zaidi.
No. Kabisa, kabisa.
Sasa tuachie wenzetu waandishi wa habari ambao wana lolote kutaka kupata la ufafanuzi, la kuelezea na maswali yote walionayo, ili tuweze kuzungumza kwa pamoja. Karibuni.
Na labda samahani kidogo Chief, wakati unaelekeza swali, mchezo ambao wanakwenda kuangalia JB pamoja na Mwana FA, hawa pia ni wateja wetu wa Azam TV na ni loyal customers kama nilivyosema mwanzo, na ndio maana wakati huu La Liga Experience imewachukua wao moja kwa moja kwa maana ya kile ambacho pia wanacho kwenye jamii zetu. Hawa ni vioo vya jamii. Mwana FA ni mwanamuziki wa kizazi kipya, wale ni sawa nikisema mtindo wa kufokafoka, sio? Hip hop ni Mwana FA, lakini JB ni miongoni mwa watu ambao wanafanya vizuri kwenye Bongo Movie. JB pamoja na Mwana FA wanakwenda kwenye mji wa Valencia, mji ambao Derby ni Valencia na Levante. Uwanja utakuwa ni Unidad Valencia wa di Montilivi, ndiko ambako watakwenda kuangalia mchezo huo. Levante wao ni wenyeji wa Valencia, Barca wao wanatoka Catalunya. Kwa hivyo ndiko ambako wanakwenda huko, na bila shaka kutakuwa kuna vya kuongea sana ukirejea.
Sawa, asante. Naam, mwandi.
Karibu.
Okay, mimi nilikuwa kwa majina naitwa Tobias Sebastian, natokea Mwananchi Communication. Swali langu lilikuwa tunaona show nyingi sana ambazo zinafanyika kwa free na kuna kuwepo na watu maarufu kama JB na kuna kuwepo na event kubwa kama hiyo, kuna kuwaga na uhatarishi sana wa kiusalama. Aidha watu wanaweza kawa wamejaa, watu wakawa wengi wakashindwa kuingia na kuspend katika.
Sorry, unaweza kusogeza mic kidogo hivi juu. Yes, ili yeah.
Okay, swali langu ni hivi, kunapokuwa na event kubwa kama hiyo ya mchezo mkubwa kama huo, tunavyoona uwanjani watu wanajaa na either vile vile watu wanaweza wakajaa pale King Solomon. Kuna kuwepo pia na watu maarufu kama JB na Mwana FA. Sasa swali langu naomba kusikia kidogo viashiria au sababu za kiusalama sisi hata kama tukijaa tukishindwa tukijaa tukiwa wengi pale King Solomon au tukiwa wengi hata katika eneo lenyewe la event. Kwa hiyo tunaomba kusikia sababu za kiusalama kidogo ambazo zitakuwepo pale sisi tukiweza kuja tuwe free na kuspend katika eneo la tukio.
Sawa, hamna wasiwasi. Swali jingine?
Leta mic kwa Mustafa.
Tujitahidi kidogo mic isogee ili tusikike.
Ndio.
Yeah.
Yes.
Naitwa Miraji Abdallah, natokea Mwananchi Communications. Mnampeleka JB na Mwana FA.
Yes.
Tunaamini kwamba wote hao ni mashabiki wa damu wa Simba. Hawaoni kama mtakuwa hamjawatendea haki mashabiki wa Yanga?
Sawa.
Mimi naitwa Omar Mdose, mwandishi kutoka Global Publishers. Swali langu kwenu, nataka kufahamu katika hiyo event ya King Solomon, mbali na nyama choma, kuna burudani nyingine?
Okay.
Yeah, asante.
Sawa.
Sawa. Nafikiri hayo matatu kwa sasa tuweze kuya mimi nitazungumza kidogo na wenzangu wataendelea kuongezea. Lile la Tobias la usalama, bila shaka hicho ndio kitu cha kwanza ambacho tumekitia maanani. Tumehakikisha kwamba taarifa ya event hii imefika kwa watu wote wahusika kwa serikali, kwa maana ya polisi na viongozi wa maeneo husika. Kwa hiyo kwa upande huo hatuna sisi wenyewe Azam tuna sehemu yetu kubwa tu yenye ulinzi mojawapo. Kwa hiyo tutakuwa na, kwa upande wa ulinzi kwa kweli tuna uhakika tuko vizuri sana, na tungependa kuwaambia wapenzi wote wa kandanda, wapenzi wote washabiki wa mpira wasiwe na wasiwasi kabisa, waje pale King Solomon Jumapili kuanzia saa 9 na kuendelea mpaka usiku. Hali yote ya usalama tutakuwa tumeishika vizuri bila ya wasiwasi wowote. Kuhusiana na Mwana FA na JB, sasa sisi hapa, na ndipo utakapoona ukweli wa hali yenyewe ulivyo. Hili tena pamoja na yote ulivyosema, sisi kwanza hiyo tulikuwa tumesema hii wala si kutu matatizo. Hawa kama alivyosema Ibwe, hawa ni loyal customers. Hiyo ilikuwa ni mojawapo, ndio kigezo cha kwanza kikubwa kwamba wao ni loyal customers. Halafu ni kioo cha jamii kwa sehemu mbali. JB anashughulika kwa upande wake kama katika Bongo Movie, na Mwana FA kwa upande wa muziki. Tukahitaji watu hao wawili wa aina hiyo. Kwa hiyo kilichokubwa kwetu ni kwamba sasa hivi tukawaambia vueni majoho haya mengine ya ushabiki huu, mbaki katika sehemu mbili tofauti. Na bahati nzuri timu mbili hizi za Real Madrid na Barcelona, kila mmoja kati yao ana mvuto wake, na bila shaka umesikia jinsi wanavyosifia. Kwa hiyo kwa sasa hivi hii sehemu ya hali ya hapa ya nyumbani kidogo imeweka pembeni. Ubishi wao na ushabiki wao umebaki kwa wale mahasimu wawili wa Barcelona na Real Madrid. Na hiyo ndio sababu moja hapo ambayo tumesema kwamba waweze ndio maana tumeweza kuwachukua. Alafu Omar aliuliza nini?
Michezo mingine ziada.
Michezo mingine tumezungumza, kutakuwa na vitu vingi sana.
Wale waliuliza
Kutakuwa na vitu vingi na ndio maana JB alizungumza akaita kama bonanza hii.
Yeah.
Kutakuwa na nyama choma, kutakuwa na e-sports ya mambo ya games,
PlayStation.
PlayStation.
PlayStation zilizopo.
Yeah.
Kutakuwa na vitu vingi na kufunga goli kwenye penalty, ya vitu vingi sana.
Kufunga goli kwenye penalty, kwenye goli dogo. Yeah.
Na vile vile kama tulivyosema tunaonesha mechi ya nyumbani ya Simba na Ndanda. Kwa hiyo itakuwa ni siku ya msisimko. Tungependa watu waje pale kuanzia saa 9, na ikiwezekana ukija kama una marafiki zako, una familia wengine wanapenda kuona ni mahali pa kuburudika, ndio pale patakuwa na vinywaji vitakuwepo.
Kuanzia saa 9.
Kwa hiyo itakuwa ni mahali pa furaha kabisa.
Bahati nzuri mimi ni yes.
Na waandishi wote wanakaribishwa, Hashim, waandishi wote, na kama tulivyosema waandishi wao watapewa VIP treatment.
Yeah.
Yeah.
Kwa hiyo waandishi wa habari wote mnakaribishwa kuja, na ninyi ni VIPs wetu siku hiyo. Kwa hiyo tunawategemea wote mtakuja kwa wingi sana.
Sawa.
Waandishi watakuwa VIP, ni treatment ambayo iko wazi bure, lakini kuna wale ambao ni wanatamani mara zote, pengine tukifanya tikitaka ama wakisikia La Liga ya Kiswahili wanatamani kutia neno lao kwenye mechi zetu. Kwa mujibu wa mkurugenzi wa idara ya michezo Azam TV Patrick Kahemele anasema kwamba kutakuwa kuna nafasi ya wao kufanya uchambuzi, watu ambao wako nyumbani kutia neno lako wewe kama mchambuzi, kwa sababu build up kila kitu kitafanyika pale, lakini pia Achilia mbali PlayStation, kutakuwa kuna hizo nyama choma kama ambavyo amesema CEO hapo, kutakuwa kuna kufunga penalty, kuna zawadi mbalimbali naziita giveaways kutoka La Liga. Kwa hiyo chochote ambacho kinafanyika hapo fresh, ambaye atakuja amenoga kishabiki zaidi, naye pia kuna zawadi yake binafsi. Kuna mastaa mbalimbali watakuwepo hapo. Watanzania wengi kwa sisi ambao tuko kawaida sana, hamna kitu tunapenda kama selfies. Kwa hiyo utapiga selfies pia kwa hashtag ya El Clasico in Tanzania, lakini ikifuatiwa pia na hashtag ya ItsLaLiga. Nafikiri tukaribishe maswali mengine.
Na tunatumia teknolojia kuhakikisha kwamba tunauleta ule msisimko pale wa kule Spain uwe karibu sana na wale washabiki watakuwepo. Kwa hiyo kwa kweli ni kitu cha aina yake ambacho tungependa washabiki wa kandanda waje waweze kuona na kuingia katika historia ya aina yake. Masuala mengine
Nafikiri maswali yame exhaust. Kuna swali? Yeah.
Naitwa Lunyamadizo William, mwandishi wa Global Publisher. Baada ya kuanza hapa jiji la Dar es Salaam, je, kutakuwa kuna mpango wa kwenda mkoa upi mwingine ili kuipeleka hii burudani waweze nao kufaidi pia? Asante.
Good. Good question.
Okay.
ndio kama nilivyokuwa nimegusia ni kwamba huu ni mwanzo na uzuri wake ukianza Dar es Salaam basi unakuwa kama vile umesha kwenda katika maeneo mengine. Kwa hiyo tumeanza Dar es Salaam maalum kabisa na kwa sababu ambazo tumeziweka tayari bayana. Lakini matarajio yetu ni kwamba baada ya El Clasico hizi kwa kawaida huwa zipo mbili kwa season. Tunategemea kutakuwa na nyingine kabla ya mwisho wa mwaka huu. Mara kwa mara kwenye Disemba hivi. Kuna wakati season nyingine inapoanza mara tu pale kabla ya kuingia wakati ule wa Christmas, kabla ya kuingia mwaka mpya huwa kunakuwa na nyingine. Kwa hiyo tunajipanga baada ya kuona matokeo na mafanikio ya kile ambacho kitatokea Jumapili, tutaangalia sasa ni wapi, lakini ni wazi tunataka tupeleke huu msisimko kwa wananchi wengine, kwa sababu nia yetu ni kuifanya nchi nzima ikae na msisimko na kufaidi ligi hii bora duniani ya La Liga. Sawa.
Okay, kuna swali lingine?
Kuna swali lingine linakuja.
Yeah.
Sawa sawa, asante. Karibu.
Naitwa Festo Kolea, natokea Mtanzania Digital. Swali langu ni kwamba Werrason alikuja alishindwa kufanya show pale kwa sababu ya ukumbi kujaa maji. Sasa mnatupeleka pale King Solomon, mmeliangalia ile swala la maji? Afu la pili ni ombi tu, waandishi mnasema tutakuwa na VIP treatment safi, lakini wakati mwingine na sisi mtupeleke huko Real Madrid tukashuhudia hizo mechi, sio hapa.
Inshallah.
Usiwe na wasiwasi. Kwa kweli ni labda ni tu safari hii mabadiliko tuliyoyafanya ni safari hii, lakini safari mbili tulipeleka waandishi tayari, tumeshapeleka waandishi.
Yeah.
Kuna waandishi ambao wamekusha kwenda, bahati mbaya hawakuwekwa hapa labda kuja kuzungumzia, lakini tushawapeleka katika mpango huu. Kwa hiyo hata safari hii tulichosema tukasema ngoja tubadilishe kidogo, tuwape na wenzetu wengine, ndio tulipochagua Mwana FA pamoja na JB. Lakini kwenda kwa waandishi ni wazi, kwa sababu tunajua ukipeleka mwandishi huishii tu kwa yeye kuona, itakuwa vile vile kuchukua ile experience na kuileta mbali, na ndio maana tunaita La Liga experience maana yake. Kwa hiyo kwa vyovyote vile ilivyo, huenda safari nyingine itakayokuja itakuwa ni wewe. Tuombe Mungu tu. Kwa swala la hali halisi ya King Solomon, hayo uliyosema yote tumeyaona na tumehakikisha kwamba kila kitu kiko vizuri.
Inshallah.
Alafu sio na wasiwasi, siku ya Jumapili mvua inyeshi. Tumekwisha yaona haya mambo, tunayaelewa vizuri, wala usio na wasiwasi.
Yeah,
Lakini yakitokea basi ujue ni hivyo, tumeshahakikisha.
na jana rais aliwatania watu wa Iringa akamwambia kuna chifu hapa, mvua ingekuwa imesimama. Na sisi tunaamini JB machifu sikio
Kabisa kabisa.
Watakuwepo.
watakuwepo. Kwa hiyo mvua haitakuwepo.
Na uzuri habari anazo mkuu wa wilaya ya Kinondoni Mheshimiwa Ali Hapi, anafahamu kwamba tutakuwepo pale King Solomon.
Yeah, hamna wasiwasi. Ndio.
Shafi Dauda, yes, Shaffih Dauda pamoja na Saleh Jembe ni wa kwanza kwenda.
Na kwa hiyo chifu mwenyewe huyo.
Kwa hivyo ikitokea kwa wakati unaokuja tena kama anaenda mwandishi, maana ilienda mwandishi akaja mtu wa ndani ya nyumba, sasa hivi anatoka mtu ambaye anafanya sanaa. Huwezi kujua pengine anayefuata akawa ni mwandishi tena. Kwa hivyo kingamuzi unacho Azam TV.
Exactly. Yeah. Bas.
Taratibu.
Ndio.
Nitakuongeza kidogo wakati tunakutana na wale wakubwa zetu ambao wanatuongoza katika ile safari, tunapopata ile ratiba Pia tumeambiwa tutajifunza utamaduni wa kule pamoja na vyakula vya kule, kipengele ambacho nimekifurahia sana, Brother Tito.
Yeah.
Asante jamani, kuna swali jingine?
Nafikiri exhaust.
Asante, tukuachie Hashim.
Yeah, perfect.
Yes, haya. Kuna chochote pengine unataka kuacha nacho?
Ya haya.
Na kikubwa ni watu waendelee kutumia huduma za Azam na hasa waandishi wa habari ambao kwa kweli kujua kama nafasi ipo au haipo, kama alivyozungumza Hashim, hawa ni royal customers wa kwetu. Kwa hiyo na waandishi nanyi ni changamoto. Hamkatazi kuwa na vingamuzi 6 4, lakini hakikisha huduma ya Azam kila wakati unayo na unatutazama kila wakati, ili nafasi kama ikitokea basi na mimi nitafurahi kama atakuwa ni miongoni mwa ambao mmekuja leo, wala siwe mtu nje ya grupu hii. Asante sana.
Shukran sana Chief, shukran sana DOP pamoja na Bwana Jacob Steven. Umeweza kusikia kile ambacho kimeandaliwa na Azam TV kwa ujumla na kitafanyika pale King Solomon. Ukitaja La Liga Santander unataja ligi bora na maarufu ulimwenguni. Kwa fakti ndogo tu mbili, bingwa, klabu bingwa Ulaya mara mbili mfululizo Real Madrid ametoa kombe hilo kwa maana ya kugaragaza vilabu vingine vya ligi mbalimbali Ulaya, na jana tu ameshatanguliza kuingia fainali, anasubiri mshindi kati ya Roma na Liverpool. Kwa hivyo pengine ikawa ni mara ya tatu wanachukua Zinedine Zidane. Tunaendelea kuwa bora zaidi La Liga, lakini pia wachezaji bora wenye Ballon d'Or 5 kila mmoja, Cristiano Ronaldo na Lionel Messi wanapatikana La Liga. Ukitaka kubishana kwa fakti hizo, njoo tu taratibu, mimi ubishi wa namna hiyo na ukaribisha. Azam Sports HD ndo ambayo inakuonyesha La Liga Santander kwa bei rahisi tu 18,000 bila kuchagua mchezo wowote. Hiyo ni full package, mchezo wa kwanza mpaka wa 38 ambako ligi inakwenda kumalizika. Lakini mchezo utafanywa kwa Kiswahili kwa maana ya watakao kuwa wakitangaza mchezo ni Kiswahili na ujengezi wake kuelekea mchezo utakuwa kwa lugha ya Kiswahili. Pale King Solomon tutawaalika pia mashabiki wa La Liga, mashabiki wa timu mbalimbali watapata pia nafasi ya kufanya uchambuzi kama ambavyo tumewajuza pia waandishi wa habari kwamba wao watakuwa na nafasi ya VIP. Mwana FA pamoja na JB wao watakuwa ni mabalozi wa timu mbili, Real Madrid pamoja na Barcelona. JB akiwakilisha Barca, Mwana FA akiwa anawakilisha Los Blancos. Kabla sana vitakuwepo hapo kama ambavyo tumekujuza awali, ikiwemo PlayStation. Mimi ni mdau mkubwa sana wa PlayStation na sijui napimana na nani siku hiyo, lakini unajua kabisa timu yangu itakuwa ni Barcelona kwenye masuala mazima ya PlayStation, japo si timu ambayo naishabikia sana, lakini kuna nyama choma, kuna penalty shootouts kwa maana ya kupigana zile penalty, kuna zawadi mbalimbali kutoka La Liga. Tutapata nafasi pia ya kunyonga selfie pamoja na mastaa nyota mbalimbali wa michezo ambao wako hapo. Nadir Haroub, mdau mkubwa kabisa wa tikitaka, na miongoni mwa watu ambao wamesema akipata nafasi kama hatakuwa kwenye majukumu ya timu atakuwa akijiunga na sisi. Kiingilio nasisitiza kwamba ni bure. Karibu sana King Solomon siku ya tarehe 6 mwezi wa 5 ambako tutakuwa tukionyesha mchezo kati ya FC Barcelona na Real Madrid pale Nou Camp. Mimi naitwa Hashim Ibwe, tukushukuru kwa kuwa nasi na uendelee kuangalia Azam TV. Kwa heri.